Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Ndugu zangu, niwaalike kwenye baraza letu la robo yetu ya nne, baraza la kawaida ambalo leo naamini tutawasilisha mambo mbalimbali yaliyofanyika kwa miezi mitatu katika halmashauri yetu ya wilaya ya Kyela. Lakini kabla yote, tumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye leo ametupa afya na uzima mpaka tumekutana hapa. Ndugu zangu, naomba tumie nafasi hii kwanza kumpongeza sana Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye katika halmashauri yetu ya wilaya ya Kyela tumeendelea kupokea miradi mbalimbali kwenye kada mbalimbali. Naomba tupigie makofi mengi sana Mheshimiwa. Wote mashahidi, tumepokea fedha kwenye idara ya afya, mabilioni ya fedha, tumepokea pesa kwenye miundombinu, barabara zetu za vijiji. Wote tunaona sasa hivi Kyela inazidi kung'aa pamoja na mjini. Naomba tupigie makofi sana Mheshimiwa Rais. Lakini pili, tumie wasaa huu kwamba tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu tunaona mambo ambayo sisi Kyela tunapokea fedha kwa niaba ya wananchi. Lakini pili, tumie nafasi hii kumpongeza sana mkuu wetu wa mkoa pamoja na mkuu wa wilaya wakiwa washauri wakubwa katika halmashauri yetu. Naomba pia tuwapigie makofi mengi sana. Lakini kipekee sana nipongeze mkurugenzi pamoja na wakuu wa idara na vitengo pamoja na watendaji wetu na watumishi wote wa umma katika wilaya yetu ya Kyela ambao wameendelea kufanyia kazi mbalimbali. Naomba pia tuwapigie makofi mengi sana. Lakini pia tumie wasaa huu kupongeza Mheshimiwa DC pamoja na kamati yake ya ulinzi na usalama. Tunaendelea kuona utulivu katika halmashauri yetu na tunaamini mchango wao pia ni mkubwa. Naomba tuwapigie makofi mengi sana. Lakini kipekee sana kupigia makofi viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi ambao tunatekeleza ilani yao pamoja na mambo mengine yote, naomba tukipigie Chama cha Mapinduzi. Zangu naomba niseme tu wananchi kwamba sisi robo yetu hii ya nne, nitumie nafasi hii kuwapongeza wananchi wa wilaya ya Kyela kwa sababu leo tunazungumza, tunahitimisha robo yetu ya nne. Kwenye eneo la ukusanyaji wa mapato tumeweza kukusanya asilimia 132 kwa mwaka. Ndugu zangu, ni vizuri wananchi wakaelewa hili tunapozungumzia takwimu za kimapato, kwa sababu wanasema halmashauri yoyote ile inapimwa kwa vitu vitatu. Cha kwanza inapimwa kwenye ukusanyaji wa mapato, cha pili inapimwa kupeleka miradi ya wananchi baada ya kukusanya, cha tatu kuzingatia utawala bora, kuzingatia sheria, kanuni na miongozo. Kwa hiyo ninaposema haya, kwa sababu sisi Mheshimiwa madiwani na wananchi pamoja na wataalamu, halmashauri yetu baraza letu tulianza na bajeti ya bilioni 2.9, lakini leo tunazungumza bilioni 6 plus. Naomba tujipigie makofi. Tafsiri yake ni sawa na mtu amekukabidhi biashara umuuzie, alikabidhi mtaji wa milioni, alafu baadaye unampa taarifa sasa na milioni 2 au milioni 3. Kwa kwetu sisi Mheshimiwa madiwani, baraza hili wakati linakwenda kuhitimisha muda wake ukifika, tutakuwa tumeacha historia na tumeacha alama ambayo wanakyela wataendelea kutukumbuka. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuzungumza haya pasipo mashaka ya aina yoyote, kwa sababu Kyela ni ile ile, vyanzo ni vile vile, kilichoboreka tu hapa ni usimamizi na utendaji bora wa watendaji wetu katika kutimiza wajibu wao. Jambo la pili nimesema, ukishakusanya kazi yako ni kupeleka huduma kwa jamii. Niwapongeze sana waheshimiwa madiwani pamoja na wataalamu wetu wakiongozwa na mtendaji wetu mkurugenzi kwamba tumeendelea kupeleka fedha za miradi kwenye zahanati mbalimbali katika eneo letu, kwa sababu moja ya vipaumbele vyetu tulisema tumeipa nafasi kipaumbele chetu ni cha afya, lakini pili kwenye masuala ya uzoaji taka ambao kwa muda mrefu miji yetu ilikuwa inaendelea kuwa na changamoto. Tuna magari ambayo mengi chakavu, lakini pili tuna trekta moja ambayo ilikuwa ina changamoto. Nikupongezeni mkurugenzi na wataalamu, mheshimiwa madiwani, guta ambazo tuliweza kuzipeleka maeneo ya Mbele pamoja na Ipinda, wananchi kule wanawashukuru, zimewasaidia sana kuondoa changamoto. Lakini pia tunaendelea kuweka mkakati pia Mababu, nadhani bajeti hii ya robo ya nne tayari fedha zake ziko kwenye utaratibu, wakati wote pia wananchi wa Mababu wasubirie watapata hiyo guta. Lakini pia kipekee sana nimpongeze sana mkuu wetu wa mkoa, alianzisha programu ya ununuzi wa vitendea kazi kwa maana mitambo kwa ajili ya kukarabati na kutengeneza barabara zetu za vijiji na vijijini.
Hiyo package ilitangaza kama ya kimkoa, kila wilaya alipa majukumu yake. Kyela sisi tulipewa jukumu la kuanzisha kununua mtambo aina ya excavator. Niwapongeze sana, sasa excavator iko Kyela, hongereni sana. Inaweza ikawa ni jambo dogo, lakini vizuri tukaweka rekodi vizuri kwamba excavator hiyo imenunuliwa zaidi ya milioni 375 ambayo imetokana na mapato ya ndani, hizo hela ambazo zinakusanywa kutoka kwa wananchi, na itakwenda kufanya kazi ndani ya wilaya ya Kyela kama ambavyo tulikubaliana kimkoa. Lakini naomba tuwatangazie wananchi, sisi Kyela tumeamua tuende mbali zaidi, kwamba pamoja na kwamba huu ni mkakati wa kimkoa, na sisi tukaona tuongeze nguvu yetu, na tayari baraza mkurugenzi linasema katika makubaliano yetu, nadhani vikao vyetu vya awali, kwamba sasa tutafute mtambo mwingine ambao ni greda pamoja na rola ili kufanya package sasa ya vitendea kazi ndani ya wilaya yetu. Kwa hiyo baraza linakuagiza mkurugenzi fanya mikakati ya namna yoyote kuhakikisha kwamba hata kwa kukopa, kwa sababu hatukuwa kwenye budget, ili tuhakikishe sasa tunanunua mitambo yote iwe imekamilika kwa ajili ya kuwasaidia wanakyela, kwa sababu ikumbuke Kyela sisi ni miongoni mwa wilaya ambayo iko kwenye mazingira ya kwenye mafuriko, wakati wa mafuriko, kwa sababu sisi tuko bondeni sana. Kwa hiyo tunaamini tukiwa na mitambo iliyokamilika, tukiwa na excavator, tukiwa na grader, tukiwa na roller, tuna hakika Kyela hakuna miundombinu pahala popote ambapo wananchi watapata shida. Kwa hiyo tuwaahidi tu wananchi kwamba kazi waliotutuma hatutawaangusha, tutaendelea kutimiza wajibu wetu. Kwa hiyo kama ambavyo nimesema kwa niaba ya baraza, mkurugenzi, basi anza michakato hiyo ya namna yoyote. Tunaamini Kyela tunakopesheka na tuna sifa zote, kwa sababu bado tunakusanya mapato na bado takwimu yetu ya kimapato hali nzuri. Kwa hiyo ni vizuri ndugu zangu tuyaseme hayo, lakini jambo la mwisho kwa umuhimu niseme tu, nilisema wakati ule kwamba ili halmashauri iweze kupimwa ni pamoja na utawala bora. Nitumie nafasi hii sana kuwapongeza waheshimiwa madiwani kwamba baraza letu tangu limeanza mwaka 2020 baada ya kuapishwa, hatujakuwa na migogoro, hatumwingilii mtendaji wa aina yoyote, hatumuonee mtu yoyote, hatufanyi vitu kama kwa mitazamo yetu, kwa matakwa yetu, tunaliongoza kwa kanuni, sheria na taratibu kama ambavyo inastahili. Katika jambo hili naomba niseme Mwenyezi Mungu aendelee kutujalia hekima, busara, tuendelee kuwasaidia wanakyela wanatutegemea sana.